Mpaka saa 11? DJ, kwa nini mpaka saa 11 bado wewe umeshirika pale? Hiyo ndo kero, sio muda mwafaka. Important alitumia Mheshimiwa Rais. Kama mpaka saa 6 anasema hivi, saa 6 utazima, anajipa matumaini, hope kwamba atalala au atafanya jambo lingine. Wale wanafanya biashara za utalii na nyie mko huko, wageni wetu, na kwambieni siri ilikuwepo mpaka sasa serikali tulikuwa wakali. Utalii is everything katika nchi yetu. Ni kama yai katika familia yako. Utalii ni kama yai katika familia. Unalichunga, umeelewa? Unalilinda, unaliweka mahala pazuri, na kisha liguswi na watoto na hivi. Umeona? Biashara ya utalii, that's the nature. Sasa leo watalii wanaokuja wapo ambao wanapenda muziki, tunakuwa nao, tunawaona. Lakini wengine wanakuja relax. Na hata kama kuna muziki, mimi imani yangu, wale watalii wanaopenda muziki si ule muziki ambao wakati mwingine tunawapigia. Tunapiga sisi muziki ambao wao huo wanaopenda. Mzungu anataka muziki pale kwenye bar au kwenye resta ile wa kawaida. Just tunaita neno soft music. Ule ndio muziki ambao anaupenda. Wapo hapa madj. Lakini shida ni kwamba tunachanganya. Tunapiga muziki katika maeneo ambayo ya utalii. Ya utalii ni hata kama ni baa la kawaida, hata kama ni baa la kawaida, lakini lipo kwenye kando za wawekezaji wa utalii. That's why tunaathiri utalii. Huko ndio waliko malalamiko mengi. Na wapigaji ndio sisi madj. Baa zetu hizi nyingine zipo ndani ya ukanda wa utalii. Pale Stone Town kuna baa karibu chungu nzima. Kazungumza kama wakati mwingine wanasema hii hapa mjini. Kwa hiyo makini ili kulinda utalii wetu. Tusiwe sisi chanzo cha uharibifu wa utalii, kwa sababu hata hao wa utalii na wao wanakuja kuchukua leseni za muziki, lakini utacheka ule muziki ambao wao ni muziki ule wa burudani kwa kweli. Inawezekana ni bendi, bahati wengine wenyewe mnazijua bendi, mmo kwenye mabendi mnapiga, mnajua muziki mnayopiga. Sisi mpaka tunaingia kwenye maeneo ndio tunajua hii kuna muziki hapa, lakini nje usikii. Sasa tathmini ni kwamba sisi madj wengine, sisi wenye mabaa ndio chanzo ama ndio wengi ambao kidogo tunaleta shida kwenye eneo la muziki. Tukisema tuitane, tukumbushane, tuambizane, tufunzane. Na kwa sababu tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe, sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa sisi kama wenyewe kwa wenyewe, maana yake sasa hatumuoni mzungu, hatumuoni mgeni aliyekuja, hatuoni chochote. Tunapanga tu kwa sababu washabiki wangu wa kijiwe watakuwepo pia. Mimi leo mkazuzi niko hapa, watakuja. Huangalii maisha mengine, unaangalia washabiki. Haya, nimalizie kabla ya kumkaribisha kidogo kamishna. Sisi Baraza la Sanaa, hili baraza liwe hasa mpaka ifike mahala lipongezwe, linawategemea ninyi. Ndio maana nashukuru sana, taarifa hii ilitoka jana. Alhamdulillah, kila ambaye ameipata alikuwa anarespond vizuri, wengi sana kupongeza na wengine wengi nimesema nitakuweza. Mkitaka baraza sasa mliharibu, mnaliharibu ninyi wenyewe. Inawezekana haya tuliyozungumza ndio sababu ya baraza mkaliharibu. Linahitaji baraza kupitia nyinyi kupongezwa, halihitaji baraza kupitia nyinyi kulaumiwa kwamba wale Baraza la Sanaa wanafanya nini, kazi zao nini, mishahara wanaolipwa kwa ajili ya nini, hawafanyi, wanashindwa kudhibiti muziki, wanatoa tu vibali, wanatoa tu leseni za mabendi ambayo hayana. Tusibishane huko. Na kama mtakuwa mnakumbuka, hata mkilalamikiwa, sisi kwanza kwa mujibu wa sheria tunakuita kukupa maelekezo,